Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii moja kati ya habari ambayo pia inazungumziwa sana ukiachilia mbali na kifo cha Queen Elizabeth kutoka huko Uingereza, ukiachilia mbali na hicho, kuna kifo kingine ambacho kimeweza kutokea huko nchini Nigeria na kimekuwa ni gumzo kwelikweli kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akizungumza lake. Ni kuhusiana na mwanamke mmoja ambaye amefariki kwa ajali kwa sababu alikuwa katika harakati za kumfukuzia mume wake ambaye alimkamata akiwa na mchepuko. Kwa hiyo gari ambayo huyu mwanamke alikuwa anaitumia kumfukuza huyo mwanaume wake imepata ajali na ikasababisha umauti wa huyo mwanamke. Sasa Elizabeth Michael ameweza kuliweka hilo swala kwenye mjadala kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kule waga na section ambapo waga anajadiliana na mashabiki zake kuhusiana na mambo mbalimbali ya kwenye hii dunia na maisha kwa ujumla. Sasa Elizabeth Michael amekuja hapa na kuandika tu ujumbe mfupi ambapo anasema ameweka kwanza hiyo taarifa kwamba mwanamke mmoja nchini Nigeria amefariki dunia baada ya kupata ajali ya gari wakati akimfukuza mume wake aliyekuwa na mwanamke mwingine kwenye gari. Na kwa mujibu wa shuhuda, mwanamke huyo baada ya kuona mumewe akiwa na mwanamke mwingine akitoka saluni ya kike na kuingia kwenye gari, aliondoka na gari yake kwa kasi kwa lengo la kuwahi mbele ili kuwazibia njia. Baada ya ajali, mumewe alisimamisha gari na kumshusha yule mwanamke aliyekuwa naye na kisha kwenda kumsaidia mkewe, ambapo alimkimbiza haraka hospitalini, lakini baadaye alifariki dunia. Sasa Elizabeth Michael amekuja na kuweka hiyo taarifa, halafu nakuja kusema kwamba jamani, nimemaliza maziko ya Malkia wa jina salama, Malkia Elizabeth, kwa sababu yeye pia anaitwa Elizabeth Michael. Huyu akaja akasema kwamba, akaendelea kwa kusema kwamba maana jamani, tuna msiba mwingine huku. Huyu akaja akasema sometimes yenyewe mliolewa bwana mmerelax sana jamani. Haya akakimbizane na kwamba haya akakimbizane na huko alikoenda kabrini. Elizabeth Michael akaja akasema kwamba hii sio kwa walioolewa tu. Nishaona ma girlfriend tena wengine hata sio official wakifanya mambo ya ajabu zaidi ya huyu aliyekimbiza. Anasema hii inatuhusu wote kwa ujumla. Kwa ujumla wetu. Msiba upo Nigeria, kusafiri lazima, haina kuzika hiyo. Unaona bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ila sisi wanawake tunapitia magumu sana jamani. Tunapitia mambo mengi sana jamani. Ni Mungu tu atusaidie. Elizabeth Michael akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba mengine tumsaidie Mungu jamani. Hili la kukimbizana ni money made, money made hili. Unaona bwana. Huyu mwingine akaja akasema so painful jamani, but why? Nasubiri maoni yako dear cause. Akaweka emoji za kushangaa. Elizabeth Michael akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba wacha tusikilize wananchi kwanza. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu anasema waloolewa watulie, hajaona ya dunia. Kuna ma girlfriend wana matendo jamani, huko ni hatari. Elizabeth Michael akaja akasema kwamba nishaona kiposongo kampelekea bwana yake defender kwa mkewe. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kuna muda Mama G unasema usimfuatilie mumewe na usimfuatilie mumeo na kutulia, ila hapana, vinaumiza sana hivi. Elizabeth Michael akaja akasema kwamba hakuna alosema haviumizi, ila ukishamfuatilia unapata suluhisho. Yaani cha msingi ni kufanya kitu kinachokupa suluhu, sio kuongeza tatizo au kuzidisha tatizo. Mwingine akaja akasema kwamba mnasema tu haijakukuta uweze vumilia, utamfuata tu hasa ukishamuona live. Elizabeth Michael akaja akaweka emoji za kushangaa. Kwa sasa kwamba usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Rest in peace sometimes yanatokea ili tujifunze kukubaliana nayo mbeleni. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tunahitaji rehema za Mwenyezi Mungu tu, lakini kibinadamu ila kiubinadamu kutomfuatilia mwanaume ni vigumu sana.
Elizabeth Michael akaja akasema this is very true, na kama unaweza kuwekeza nguvu zako kwenye kufuatilia you can do more kwenye kuomba hivi eh? Anasema kwamba na kama unaweza kuwekeza nguvu kwenye kufuatilia you can do more kwenye kuomba hiyo rehema ya Mwenyezi Mungu. Akaja akasema kwamba kutojiamini ndo kunapelekea hayo yote jamani. Huyo Elizabeth Michael akaja akasema sidhani, nadhani tumeumbwa tofauti katika kuhandle issues. So wewe unaweza usifuatilie lakini mwenzako akafuatilia. Mwingine akaja akasema dawa ukimfumania mumeo mpite tu tena msalimie, na akija nyumbani kuwa na furaha, utakuja kunishukuru baadaye. Elizabeth Michael akaja akasema kwamba inahitaji moyo mkuu, ila ukiweza hii utafurahi. Mwingine akaja akasema kwamba woman please, we have so much to live for, sio wanaume tu jamani, tujiweke mbele. Elizabeth Michael akaja akasema ukiweza una ndoto za kutimiza na mambo mengi ya eh? Ukiweza una ndoto za kutimiza na mambo mengi yako tu binafsi kuna mambo utapunguza. Huyu mwingine akaja akasema kwamba self control ni rahisi kusema than to be done I say. Huyu mwingine Elizabeth Michael akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba kila kitu ni maamuzi of course, na kuomba neema ya Mwenyezi Mungu. Mwingine akaja akasema wanawake tuingie magotini, kila kitu kinaanzia rohoni. Tumejisahau na vya mwili, kwamba tumejisahau na vya mwilini. Rest in peace. Elizabeth Michael akaja akasema kwamba mambo mengine jamani, hata shetani haelewi, tunamsingizia tu. Tungekuwa tunahimizana kuingia magotini kuombea na maisha yetu binafsi, namna hii wanawake wengi wangekuwa na mafanikio makubwa. Kuna muda tuache wanaume wao responsible na makosa yao wenyewe. Shetani akimrubuni bado yeye ana nafasi ya kukubali au kukataa. Hata Yesu alijaribiwa pia jamani. Anasema kama sisi tunaendelea kuwa na hii mentality, basi hata watoto wetu wa kiume watakuwa hivi hivi tunavyoona na kusikia. Mwingine akaja pia akasema kwamba we Lulu, kama hayajakukuta sema asante Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba kinaumiza kuliko pasi. Kweli kabisa. So hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wameweza kudondosha hapa kwa Elizabeth Michael kuhusiana na kifo hicho ambacho kilitokea cha huyu mwanadada ambaye alikuwa anafukuzia mwanaume wake kwenye gari. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.